Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Na mwaka jana ilivyokuwa, utagundua angalau mwaka huu kuna siku moja. Mwaka jana ilikuwa ni imeisha, kesho tamasha la wiki ya wananchi, kuonyesha kwamba tunataka tufanye kitu kikubwa. Jana yenyewe baada ya lile tamasha la Misukule kumalizika pale, tulikwenda sisi uwanjani usiku, tulikwenda uwanjani na cha kwanza ambacho nilikifanya ni kuongoza dua, Mwenyezi Mungu atubariki, sababu kama eneo tena misukule inakuwa mingi, baraka zikapungua. Kwa hiyo tukaendesha dua usiku ule kufukuza hiyo misukule yote ambayo iliingia uwanja wa Benjamin Mkapa, na maandalizi immediate yakaanza siku ya jana. Ukipita leo Benjamin Mkapa, nafikiri mtakwenda jioni kwenye mazoezi ya timu ya Bandari, mtaanza kuona branding ya Young Africans ilivyoanza kufanyika, na ile ilianza jana usiku. Yaani baada ya tamasha lao kuisha, sisi tukaanza maandalizi. Kwa hiyo hii kupata siku moja kuja kwenye tamasha letu imetupa nguvu ya kuandaa vitu vizuri zaidi, vitu vikubwa zaidi ambavyo vitamake ile standard na statement kubwa ya Young Africans linapokuja masuala ya matamasha. Kwa hiyo muda unatosha kabisa sisi kupika jambo letu na likapikika likawa na mvuto. So tukio la kesho, kilele ya wiki ya wananchi, limegawanyika kwenye maeneo manne. Limegawanyika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, ili eneo tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga, ndio eneo la kwanza, ndio tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Eneo la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani hatuwezi kwenda kwenye festival kilele cha wiki ya mwananchi alafu tukawa tumepooza pooza hivi, yani tumedorora dorora hivi. Yaani hili jambo ni waombe mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club, tutengeneze energy ya kutosha siku ya kesho. Yaani leo ikiwezekana tulale mapema, tutunze nguvu. Haya maswala tunakwenda uwanjani alafu watu mnakaa hivi mkusanyiko, hamna shangwe, hilo jambo haitakiwi kuonekana kwenye tamasha la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo natakiwa likaonekane siku ya kesho, eneo hili limeshikiliwa na mashabiki wa Yanga. Tunatakiwa tujae, tuvunje rekodi ya kujaza vile viwanja viwili. Namba mbili, tukishajaa tuwe na shangwe, tusipooze, tusiwe hivi wanyonge wanyonge kama watu wengine. Tusiingie tu uwanjani pale kama tumekwenda sio sehemu gani hivi, mnakuwa wapole wapole hivi, mmedorora dorora hivi. Yani hicho kitu nafikiri Yanga hatuna tamaduni hiyo. Kwa hiyo kesho shangwe kutoka mapema, yani unavyoingia tu kwenye mstari wa foleni kwenda ndani, ile energy inatakiwa ionekane. Nimeposti clip moja hapa, wanayanga wako safarini kutoka Mwanza, mule kwenye gari kwenyewe wamepegeuza kama disco, yani kwenye gari mule ndani Costa inadunda namna hii, yani watu wanamzuka. Hasa hao ndo wanayanga tunawahitaji kesho Benjamin Mkapa, kwenda kuutetemesha. Unajua ule uwanja unatakiwa utetemeke ule, na hiyo siku ni kesho, na wakutemesha uwanja ni sisi wanayanga. Kwa hiyo number one wa kuplay part kubwa siku ya kesho ni sisi mashabiki wa Young Africans. Eneo la pili ni eneo la burudani, eneo la entertainment. Hili ni eneo very sensitive kwenye tamasha la kesho. Tumefanya kikao jana mchana na watu wote ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya kesho, wasanii wote wale hypers wote na DJs wote. Tumefanya nao kikao, tumewaeleza kwamba nyie ndio mmeshika sasa mioyo ya wanayanga kwenye burudani. Watu wanaweza kuja na vibe, unajua kwa Mkapa eh? Watu wanaweza kuja na shangwe, kuja na energy, lakini wanahitaji sasa performance bora ili watu wafanyaje, waamke. Sisi tunaye DJ Ali B, huyo ni namba moja kwenye swala la kuburudisha. Ali B hanaga mpinzani. Show ya kesho Ali B ameikamia, yani anaitaka kwelikweli. Kwa hiyo ametuhakikishia level ya juu kabisa ya kuburudisha watu. Lakini tunao wasanii A-list kwenye mziki pendwa wa Singeli, wote wako Young Africans. Tunaye Dulla Makabila, Tunaye Meja Kunta, tunaye mzee wa Bwax siku ya kesho. Bahati mbaya tu mzee wa Bwax jana, kama mlifuatilia vizuri, kama tamasha lilipooza hamna burudani, nyimbo zake zikaanza kuipigwa mzee wa Bwax, ili mradi tu kuku kuchangamsha watu. Kwa hiyo mzee wa Bwax mwenyewe sasa, sio wa kwenye DJ, mzee wa Bwax mwenyewe kesho yuko Benjamin Mkapa. Lakini tunaye D Voice. Tunaye D Voice ana playlist ya nyimbo kama 7 hivi kanionyesha, ambao anatakiwa kesho aturushi. Yaani hakuna kupoa. Baada ya hapo tuna Lastborn wa taifa, Dogo Paten. Yuko pale Dogo Paten. Na asubuhi ya leo hapa kaka yangu Doto Magari anapiga sana simu, anataka Dogo Rema naye aje arushe watu. Kanipigia simu jana usiku, anaambia nimetazama sijaona vibe, Dogo Rema anaweza kuja kufanya kitu hapa. Nimwambie Doto Magari nafasi ipo, mlete Dogo Rema watu waruke kesho. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Singeli tuna A-list performer ambao hao ndugu zanguni mnafahamu shughuli yao. Yaani akishuka Meja Kunta, akija Dulla Makabila kama ndo tunaanza. Makabila akishuka D Voice kama tunaanza. Akija Pattern ndio moto unazidi kuchanganya. Akija Mzee wa Bwax ndio tunawaua. Kwa hiyo maana yake kesho ikifika ule muda wa kuganda, tunatakiwa uwanja mzima tunaganda. Bwana sijui na nini tuchezi hivi. Na nini na nini hivi. Wananchi ganda, tunaganda wote. Kama mtu uko hata nyumbani unaangalia kwenye TV, mnaganda wote muda huo huo. Kama unapika hivi sijui wana Yanga ganda pap, unatulia na mwiko kidogo. Alafu si uwanjani huku, yani wewe itakapokukuta wananchi ganda hapo hapo, umeshika glasi yako hivi ya kinywaji hapo hapo, kama iko hapo hapo ganda. Alafu tunaendelea ganduka, tunaendelea kuruka. Hataki mtu apoe kesho. Vibe linatakiwa liwe kwa asilimia zaidi ya 200. Tukitoka pale kesho Benjamin Mkapa, kila mtu akalale hoi, aseme leo nimeenjoy. Yaani asimulie leo mwili umechangamka. Sasa hiyo ni upande wa Singeli ndugu zanguni. Lakini dada yetu Zuchu, alichopanga kufanya Zuchu siku ya kesho hamjawahi kuona. Na sitaki nimalize maneno, nataka mkashuhudie kwa macho yenu. Kesho Zuchu anakwenda kuonyesha tofauti ya wasanii ambao wanatakiwa perform kwenye viwanja na wasanii wanatakiwa kuperform kwenye harusi. Mta notice hiyo difference kesho Zuchu atakapoingia, kuanzia entrance yake, performance yake alivyoipanga ni ya viwango vya juu mno. Mimi nimeishuhudia setup yake nzima alichopanga kufanya Zuchu. Yaani kimsingi Zuchu amekamia. Zuchu amekamia kweli kweli. Show ya kesho anaitaka kweli kweli. Kwa hiyo setup yake, entrance yake na aina yake ya performance hamjawahi kuiona ndugu zangu waandishi wa habari. Hiyo ni top, ipo juu kabisa anachofanya Zuchu siku ya kesho, na kitakuwa standard, yani 100% na uhakika kitakuwa ni standard, na ndio daraja la ubora litapimwa hapa. Eneo lingine ni eneo la football, eneo la mpira. Tuna mechi hizi siku ya kesho. Mechi ya kwanza ni timu yetu ya wanawake Yanga Princess itacheza dhidi ya Mashujaa Queens. Itakuwa mechi ya kwanza. Mechi ya pili itakuwa ni mechi ya staff wa Yanga na celebrity wa Yanga. Hii mechi ya pili kwanza inanihusu kwa sababu nitaingia pale, nitacheza hii mechi ya pili. Mechi ya tatu ni ya Yanga senior team dhidi ya Bandari. Kwenye upande wa mpira, sisi kama viongozi wa Yanga tunatambua mashabiki wetu wanasafiri kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja kwenye tamasha. Tunatambua watu wanatumia pesa zao kata viingilio kuja kwenye tamasha. Hatuwezi kuwapunja burudani ya mpira. Never. Kesho lile duduasha Celestine Ecua mtaliona kwenye pitch na litawasha watu kweli kweli kesho. Kesho Musa Bala Conte mtamuona kwenye pitch. Yaani hatuji kutesti testi, tunakuja kuwapa watu kitu wanachohitaji. Sisi hatuna tunachohofia.
Tunaweza kucheza hata mechi 4 mfululizo. Tutakuja na testi yetu ile ile. Testi yetu ile ile ambayo mshabiki wa Young Africans sasa hivi anawaza nikienda Benjamin Mkapa siku ya kesho nitaiona Yanga yangu ikiwa inacheza. Utaiona testi hiyo hiyo. We have nothing to fear this. Tutacheza na booster zetu zote kwenye tempo yetu ile ile, kwenye uchu ule ule, tukate kiu ya burudani ya mpira ya mashabiki wetu. Kwa hiyo niwatoe shaka mashabiki wa Yanga, kesho mnakwenda kuona daraja la juu la ubora wa Young Africans kwenye pitch. Hatuwezi kuwa mwezi mzima huu na waambia kuhusu Mohamed Doumbia alafu mkafika pale uwanjani hamjamuona Mohamed Doumbia. There is no way likatokea hiyo. Au mkamuona Doumbia kwa kuchovya chovya. There is no way. Mtamuona Mohamed Doumbia 100% akikiwasha. Na quality yake yote tunawaambia ionyeshe. Hauna haja ya kuficha, unaficha nini? Kama timu hauna, hauna tu. Kama timu unayo, unayo. Kama hauna wewe ni hauna tu. Hauna haja ya kuficha ficha. Sisi hatutaficha kitu, bunduki zitaonekana zote Benjamin Mkapa. Eneo la nne ni eneo sasa la uongozi wa klabu ya Young Africans. Viongozi wameniambia kesho wana zawadi maalum. Wana zawadi maalum, wana zawadi kubwa kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans. Ni zawadi gani? Sijaambiwa. Ni tukio gani? Sijaambiwa. Lakini nimeambiwa kwenye ratiba kesho viongozi wa Young Africans wako na zawadi kubwa ya kuwapa mashabiki na wanachama wa klabu yetu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni tukio muhimu na ninavyoona maandalizi yao bila shaka ni tukio kubwa. Kwa hiyo niwaombe wanayanga wote tuje kupata pia hiyo zawadi yetu kutoka kwa viongozi wa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tamasha la kesho la hayo maeneo ya manne. Kwanza ni vibe la mashabiki, tunapiga tiki, lazima tukalete vibe. Yanga sio watu wa kupoa poa sisi. Namba 2 ni eneo la entertainment. Wasanii wote tumeshawa verify na wako tayari kutugia burudani. Namba 3 ni eneo la kwenye pitch. Mechi ya senior team itakuwa mechi kweli ambayo wanachama wataenjoy. Namba 4 ni zawadi ambayo viongozi wanakuja kuwapa wanachama na mashabiki wetu. Swali lingine? Kile ushauliza, ngoja twende hapo.
Kuuliza Ali, kuna maneno yanaendelea, nafikiri umeona. Anasema kwamba Simba wao walishawaacha mbali kabisa swala zima la mashabiki kujaza viwanja. Mpaka sasa hivi hatujasikia swala
Unaona tulikuwa tunasubiri press conference iishe hapa ya makocha na matukio yaishe, alafu tuanze kufyatua hizo sold out. Tiketi zimeshanunuliwa kwa kiasi kikubwa sana. Bakia tu eneo dogo. Eneo dogo mnayobakia hapa ambao naamini siku ya leo ni siku ya funga kazi. Yaani siku ya leo wanayanga ni siku ya kufunga kazi. Tunaenda kuujaza ule uwanja wa Benjamin. Na sisi target yetu sio ule uwanja mmoja. Unielewe vizuri. Target ya Yanga ni vile viwanja viwili shekhe. Tupige Benjamin Mkapa, alafu tupige na Uhuru. Alafu sasa kesho nizungumze hapa na waratibu wa Yanga Tanzania nzima. Tafuteni maeneo ya wazi kesho. Fungeni projector. Wekeni TV public areas. Wanayanga ambao wameshindwa kusafiri kuja Benjamin Mkapa, aangalieni mechi pamoja. Alafu rekodi we nitumie. Yaani wanayanga wote mko Mwanza, mpo Geita, mpo Shinyanga, sijui mko Mtwara, kesho ikifika muda wa mechi wote nendeni sehemu moja, wekeni maprojekta yale, kaeni wote, alafu rekodi video unitumie. Tunataka to make hii statement siku ya kesho. Kwa hiyo ukisikia focus ya Yanga sio uwanja tu wa Benjamin Mkapa. Sisi focus yetu ni tukio lote. Yaani kuanzia vile viwanja viwili na maeneo yote ya Tanzania watu kuiangalia kilele cha weekend. Ndio focus yetu.
hiyo kauli ya kwamba Simba wao wamezidi mbali kwa mashabiki
Shekhe, mwaka jana tumejaza viwanja viwili. Nani karudia hapo? Nani karudia kujaza viwanja viwili pale kwenye matamasha yake? Kwa hiyo sisi tunakwenda kuvunja rekodi yetu. Hakuna mtu kasha kufanya hivyo isipokuwa sisi. Kwa hiyo tunakwenda kurudia tena rekodi yetu wenyewe. Na tunaivunja vipi? Ni kwa kuongeza maeneo mengine sasa. Watu watazame.
Watu wako Zanzibar, wako kule Pemba, waende maeneo ya wazi wote. Jaeni, angalieni tamasha lenu, rekodi video, piga picha, nitumie mwenyekiti wa wasemaji tuweze kuwaonyesha Watanzania wengine. Karibu. Mgeni rasmi tutamtangaza. Bado sasa hivi hatujafika kwenye protocol zile kuweka wazi, lakini tutamtangaza mgeni rasmi kwenye tukio la kesho.
Msemaji, moja ya kitu ambacho ni shauku kwa mashabiki, msimu jana kwenye tamasha hakuwa kwenye uwanja wa Benjamin kwa mashabiki wako Simba. Temu hii tutarajie kuona ukiwa kwenye uwanja wa mashabiki?
Yes. Swali zuri sana. Bwana anauliza mwaka jana sikuwa kwenye party pale Benjamin Mkapa. Nilikuwa niko nje. Kwanza kuiweka sawa hii. Mimi nipo kwenye operation za timu 100%. Yaani operation ya lile tukio mimi siandaliwi na mtu. Mimi nipo kwenye timu inayoandaa hilo tukio. Kwa hiyo hata mwaka jana kuwa na setup ya mimi nimekaa pale uwanja wa Uhuru, tukio likafanikiwa pale nje, ilikuwa ni moja ya task ya Young Africans Sports Club. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Nipo kwenye timu ya operation. Sasa mwaka huu watu wamekuwa na kiu, mwenyekiti wa wasemaji hatujakuona, tutegemee nini? Ndio swali lilokuwa nikiulizwa sana. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama wa Yanga na Watanzania kwa ujumla, kesho mtaniona mwenyekiti wa wasemaji, na mtakavyoniona kesho ndiyo mtapigia mstari kwamba huyu mtu bora alivyokuwa haji, ni hatari. Kesho mtaniona, sio huku Uhuru. Nitafanya jukumu langu huku Uhuru nimalize, alafu nitakuja Benjamin Mkapa. Nitakuja kufanya nini? Nitaonekana wapi? Sasa hapo niachieni, msimalize exclusive. Nitaonekana vipi? Nitatokea wapi? Nitafanya nini baada ya kuingia? Hapo niachieni sasa exclusive yangu. Ila 100% kesho mwenyekiti wa wasemaji mtaniona sasa. Na mtaona sasa mwenyekiti anakuja kufanya jambo lake. Kwa hiyo pigeni mstari, wala msiwe na wasiwasi. Najua shauku ni kubwa, sio tu kwenu, watu wote wanasubiri kuona. Msiwe na wasiwasi. Takata kiu chenu kesho kwa 100% na nyie mtaenjoy.
Msemaji, umezungumza hapo umesema ile kesho utafungua bunduki zenu zote. Na tumezoea kuona kwenye matamasha nchi nyingi zinapita bunduki kwa sababu ya season inaanza, lakini pia kuhofia tension kubwa kwa wachezaji. Nini imeamua kesho mtafungua bunduki
Sisi tunawajali mashabiki wetu.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.